Uhali gani mtazamaji wa Juu Media popote pale ulipo, karibu katika wasaa huu wa michezo, kipindi ambacho kinanipa nafasi ya kuweza kukujuza habari mbalimbali za michezo ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana uwe nami Sports Lady RehmaRamadhanSaid mwanzo hadi tamati katika kipindi hiki ili upate kufahamu mengi kuhusiana na michezo eneo mbalimbali ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na machache kati ya mengi niliyokuandalia siku ya leo ni pamoja na mshambuliaji wa klabu ya Yanga Clement Mzize anazidi kung'ara, lakini pia bodi ya klabu ya Azam kuweza kulivunja benchi la ufundi la klabu hiyo, na huko nje ya mipaka ya Tanzania Chelsea kuinasa saini ya Sancho. Kwa hayo na mengine mengi, mtazamaji, ungana nami mwanzo hadi tamati ili kupata kufahamu undani wa taarifa hizi. Na moja kwa moja nikianzia hapa nyumbani Tanzania, mshambuliaji machachari mwenye kiu ya magoli pindi awapo uwanjani, lakini pia kipenzi cha wananchi Clement Mzize kutoka Young Africans anazidi kuonyesha uwezo wake, na hii ni mara baada ya mchezaji huyo kuwa na performance nzuri katika mechi kadhaa hivi zilizopita, jambo ambalo limeweza kuonyesha kuendelea kujenga uaminifu kwa kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi. Hata hivyo kuweza kumfanya mchezaji huyu kung'ara kwa wapenzi na wadau mbalimbali wa soka Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia kijana huyu kuonekana kuvutiwa zaidi na vilabu mbalimbali vya nje ya Tanzania. Clement Mzize amekuwa akihusishwa na klabu ya Wydad, hali ambayo imepelekea baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo kuweza kumfuata katika ukurasa wake wa Instagram na kumtaka kukaribia katika klabu hiyo ya Wydad. Mashabiki hao wameweza kufanya hivyo mara baada ya Clement Mzize kuweza kuandika baadhi ya maneno ambayo yalikuwa akisomeka kwamba, nikimnukuu hapa, anasema: "Kesho ni fumbo, usimdharau mtu kwa uwezo ulionao na madhaifu alionayo." Mwisho wa kunukuu. Na hayo ndio maneno ambayo alikuwa ameandika Clement Mzize katika ukurasa wake wa Instagram. Na hii ni mara baada ya kuweza kufunga bao la pili katika mechi ambayo walicheza kati ya Kagera Sugar dhidi ya Young Africans na Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Na kwa upande mwingine, taharuki imeweza kuibuka katika klabu ya Azam, na hii ni mara baada ya bodi ya klabu hiyo kuweza kufanya majadiliano ya kina na kuweza kufikia maamuzi ya kuweza kuliondoa ama kulivunja benchi la ufundi chini ya kocha Yusuf Dabo katika klabu hiyo. Dabo anatarajiwa kuondoka katika klabu hiyo pamoja na wasaidizi wake wote ambao ni kocha msaidizi Mfaransa huyu Bruno Fer, lakini pia kocha wa magolikipa Khalifa Babacar ambaye huyu ni raia wa Senegal, kocha wa utimamu wa mwili Jean Laurent ambaye huyu ni raia wa Ufaransa, pia Ibrahim Diop huyu pia ni raia wa Senegal, pamoja na Ebri Masai ni raia wa Gambia. Yusuf Dabo wakati akitumikia klabu ya Azam ni kwamba amefanikiwa kucheza katika ligi kuu mechi takriban 31 na kufanikiwa kushinda mechi 21. Ametoka sare katika mechi 7 na kupoteza mechi 3 tu. Hiyo ni katika ligi kuu msimu uliopita. Lakini kombe la shirikisho la CRDB Cup alifanikiwa kucheza mechi 6 na kushinda mechi 5 na kupoteza mchezo mmoja. Kombe la shirikisho la CAF amecheza mechi 2, ameshinda mechi 1 na amepoteza mechi 1. Ligi ya mabingwa CAF ameweza kucheza mechi 2, ameshinda mechi 1 na kupoteza mechi 1. Lakini pia kombe la Mapinduzi alifanikiwa kucheza mechi 4, ameshinda mechi 2 na sare mechi 1 na kupoteza mchezo mmoja. Na hiyo ndio rekodi ya kocha Dabo wakati akitumikia klabu hiyo ya Azam. Sakata la kuondolewa kwa kocha Dabo lilianza pale ambapo klabu ya Azam waliweza kupokea kichapo cha mabao 4-0 kutoka katika klabu ya Young Africans katika mechi ya Ngao ya Jamii. Lakini pia baadaye wameweza kufululiza kwa matokeo ambayo hakuwaridhisha mabosi wa kikosi hicho cha Azam FC. Pengine hii ndio imekuwa ni sababu ambayo imepelekea kocha Dabo kuweza kuondoshwa na benchi lake lote la ufundi katika klabu hiyo. Nini kitafuata mara baada ya Yusuf Dabo kuweza kuondoka katika klabu hiyo? Basi mtazamaji, usisite kuungana nami kupitia hapa hapa Juu Media ili uweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na undani ama mwendelezo wa taarifa hii.
Kwa upande mwingine, wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wanaendelea kujifua na mazoezi katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na michezo yao miwili ya kufuzu michuano ya Africa Cup of Nations ama AFCON mwaka 2025, ambao michezo hiyo watacheza dhidi ya Ethiopia pamoja na Guinea mnamo Septemba 4 na Septemba 10 mwaka huu. Kwa taarifa zaidi mtazamaji, usikose kuungana nami tena katika saa mwingine ili kupata kufahamu mengi kuhusiana na maendeleo ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na kile ambacho watakwenda kukifanya katika mechi hizo za kufuzu katika michuano ya AFCON mwaka 2025. Na mtazamaji, kufikia hapo natamatisha na habari za kitaifa, na sasa tukaangazie huko nje ya mipaka ya Tanzania. Nje ya mipaka ya Tanzania ni kwamba klabu ya Napoli inayoshiriki ligi kuu nchini Italia Serie A imekamilisha usajili wake juu ya aliyekuwa kiungo wa Manchester United Scott McTominay. Tutarajie kwamba katika msimu huu midfielder huyo Scott McTominay atakuwa akikiwasha katika ligi kuu ya Italia Serie A akiwa na klabu ya Napoli nchini Italia. Na nikisalia hapo hapo katika klabu ya Napoli, mtazamaji wa JUU Media, ni kwamba mchezaji Victor Osimhen ameweza kuachwa nje ya kikosi cha Napoli katika msimu huu wa ligi kuu ya Italia Serie A. Na kwa upande mwingine mchezaji Mario Rui pia hatajumuika katika orodha ya kikosi hicho. Napoli imeweza kumuondoa mchezaji huyo Victor ambaye alikuwa akicheza namba 9 ili kuweza kuachia namba hiyo kwa mwamba Romelu Lukaku. Na haya yalikuwa ni maamuzi halisi ya klabu ya Napoli katika msimu huu ili kuweza kupambania ubingwa ama kombe la ligi kuu soka nchini Italia. Na kwa upande mwingine klabu ya Chelsea imeweza kufikia makubaliano na klabu ya Manchester United ili kuweza kumsajili winga Jadon Sancho kwa mkopo wenye kifungu cha kumnunua mwishoni mwa mkopo huo. Kwa upande wake Jadon Sancho mpaka sasa ameshakubali kuweza kutua katika klabu ya Chelsea ama The Blues, na dili hiyo imeweza kukubalika kwa klabu zote mbili. Na taarifa hiyo ndio inanikamilishia habari za michezo kwa upande wa anga za kimataifa kwa siku ya leo. Na sasa sina la ziada. Jina langu ni Sports Lady RehmaRamadhanSaid. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.